Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, enendeni, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waniaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, wala hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Mpendwa msikilizaji, popote ulipo, hilo ndilo neno la Mungu, na Mungu alibariki neno lake likafanyike baraka kwenye maisha yako. Mpendwa wangu unanisikiliza na kunitazama usiku wa leo, Mungu anataka aseme nawe. Biblia inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe aamini na kubatizwa. Injili ni uweza wa Mungu, sauti ya Mungu toka mbinguni inayozungumza nawe mwanadamu, ili kukupa hali halisi ya kwamba Mungu yupo na kwamba Mungu ndiye kimbilio lako, Mungu ndiye msaada wako. Mpendwa wangu unanitazama majira haya, anasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe aamini na kubatizwa. Na wale watakaoamini ishara hizi zitafuatana nao, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya, watasema kwa lugha nyingine, kwa lugha mpya, hata wakishika nyoka watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Sikiliza mpendwa msikilizaji, Mungu anazungumza nawe usiku wa leo. Unaposikia sauti hii, manake Mungu anasema nawe. Neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni afya, neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Mungu anazungumza nawe, anataka usiku wa leo upate kugeuka. Anataka umgeukie Kristo, kwamba Yesu Kristo ndiye aliyeangikwa msalabani kwa ajili yetu, kwamba kila atakayemtazama yuna uzima wa milele kwenye maisha yake. Yesu anakuita mpendwa unayesikiliza wakati huu. Yesu anahitaji maisha yako leo yakabidhi kwake apate kuyatengeneza. Anasema enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe aamini na kubatizwa, na ishara hizi itafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha nyingine. Manake ukimwamini Kristo, manake unapewa uwezo wa kuweka mikono juu ya wagonjwa na wakapata afya. Manake kila anayeokoka, aliyeokoka hupewa uwezo wa kuombea wagonjwa wakapata afya. Hiyo ndio uwezo tuliopewa baada ya kumpa Yesu maisha. Lakini uwezo wa pili anasema hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Manake mabaya yakiandaliwa kwa wale ambao wamekwisha amini, manake mabaya hayatafanikiwa. Kwa sababu gani? Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Manake tuliookoka, manake silaha za shetani hazitaweza kufanikiwa kwenye maisha yetu. Kwa sababu gani? Tunalindwa na jeshi la mbinguni, tunalindwa na jeshi la malaika la mbinguni ambalo Mungu ndiye baba yao, Mungu ndiye anayewatuma ili kutulinda. Mpendwa msikilizaji, popote ulipo unaponitazama, iko furaha kubwa unapompa Yesu maisha yako. Unakuwa na ulinzi kwenye maisha yako, unakuwa na uwezo wa kusema kwa lugha nyingine ambaye mashetani na wachawi hawaielewi, hata wanadamu hawaielewi. Hiyo ile ni siri yako na Mungu, ambaye yule anayenena kwa lugha, manake Roho Mtakatifu humwombea kwa siri ambayo shetani haijui, ambaye hujua Mungu na yule anayemwombea. Mpendwa msikilizaji, popote ulipo, iko furaha kumpa Yesu maisha. Ni heri ukaacha dunia leo, ni heri ukamgeukia Kristo leo, ukamkabidhi maisha yako, ukaacha uovu wako, ukaacha ulevi, ukamkabidhi Yesu maisha yako, ukaacha uzinzi wako, ukamkabidhi Yesu maisha yako. Yesu ndiye kimbilio letu, Yesu ndiye uzima wetu, Yesu ndiye afya yetu, Yesu ndiye njia ya wokovu wetu. Pasipo Kristo Hatuna msaada mwingine tena. Yeye anaweza kusimama kwenye maisha yako akawa msaada. Yesu ni kimbilio la wengi. Yesu ni baraka ya wengi. Yesu ni mkombozi wa wengi. Yesu Kristo ni wa wote wenye mwili. Kila chenye mwili basi Kristo ndiye mkombozi wako. Pendwa popote ulipo unaponisikiliza usiku wa leo, heri ukampa Yesu maisha yako leo, ili Yesu ayaponye maisha yako, akuondoe kwenye gereza, akuondoe kwenye magonjwa na mateso uliye naye. Dhambi zako ulizo nazo yamekulemea. Inayo habari njema kwamba Yesu anaweza kukutua mzigo wako. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Popote ulipo unaponitazama katika mitandao ya kijamii, heri leo ukampa Yesu maisha yako ili akusaidie kubeba mzigo wako wa dhambi, akusaidie kubeba mzigo wako ulevi, akusaidie kubeba mzigo wako wa magonjwa, akusaidie kubeba mzigo wako ulevi uliye naye, akusaidie kubeba mzigo wako uzinzi uliye naye, akusaidie kubeba mzigo wako wa kila namna ya dhambi ya wizi uliye naye, akusaidie kubeba mzigo wako ulio na unaona kana kwamba imekulemea na ya kwamba huoni msaada tena. Nayo habari njema kwamba Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu, anaweza kukusaidia. Yesu anaweza kubeba mzigo wako leo, anaweza kubeba kansa uliye naye, anaweza kubeba magonjwa ya vidonda vya tumbo uliye naye, anaweza kubeba pressure uliye naye. Yesu Kristo anaweza kubeba magonjwa yote. Leo usiku wa leo, mtwike Yesu magonjwa yako, mtwike Yesu mizigo yako ya magonjwa uliye naye, atakusaidia kubeba mara hii ukimpa Yesu maisha yako. Leo ukiamua ukageuka ukamwangalia Kristo, Yesu atakusaidia. Yesu atakusaidia kubeba teso lako, atakusaidia kubeba magonjwa yako, atakusaidia kubeba mzigo wa ulevi uliokulemea. Natangaza kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Ukimkabidhi maisha yako leo, atayatengeneza yale yaliyoharibika. Yesu anaweza tena kurejesha. Ndio popote ulipo unaponitazama, heri leo ukaamua kumpa Yesu maisha yako. Heri leo ukageuka, ukatubu, ukampa Yesu maisha yako. Sikiliza, habari ya mjini ni kumpa Yesu maisha yako tu, kwa sababu baada tu ya maisha haya yako maisha mengine. Mpendwa msikilizaji, anasema ENENDENI ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, amini na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini amekwisha hukumiwa. Na anasema ishara hizi zafuatana na hao watakaonisikia neno la Mungu na kulitii na kulitendea kazi. Anasema ya kwamba wataweka mikono yao juu ya wagonjwa. Maanake watu wenye magonjwa, wale ambao wamekwisha kumwamini huyo Kristo, wakiweka mikono yao juu ya wagonjwa, maanake watapona misiba yao, watapona magonjwa yao, watapona kila teso walilo nalo. Yawezekana ni magonjwa ambayo yameshindikana, basi dawa imepatikana. Yesu Kristo akiwa ndani ya maisha ya mtu huleta afya njema, huleta uzima. Yale ambayo yameshindikana kwa waganga, basi kwa Yesu yanawezekana. Pendwa msikilizaji, usikate tamaa, wala usikate tamaa ukadhani kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo, ni wewe tu umekaa mbali na Mungu. Ukikaa karibu naye utaona wema wake, ukikaa karibu naye utaona uponyaji wake, ukikaa karibu naye yeye atayafungua maisha yako yaliyoharibika, yaliyoteswa na mtesaji ambaye ni Shetani. Leo ninayo habari njema. Sikiliza, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Ukimpata Yesu umepata uzima wa milele. Ukimpata Yesu umepata uponyaji wako. Ukimpata Yesu umepata ukombozi wa dhambi zako. Ukimpata Yesu umepata ushindi juu ya uovu uliye naye. Ukimpata Yesu umepata kila furaha unayejua. Oh my God, Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele. Leo anaweza kwa juu yako. Aliyemwinua yule kiwete akatembea, hata leo yuko hapa. Ukimwamini tu ataingia kwenye maisha yako. Kila uwete utakwenda kuondoka leo ukimpa Yesu maisha yako leo. Kila uwete ambao ulikusudiwa kwenye maisha yako, yawezekana uwete uko kwenye biashara, yawezekana uwete iko kwenye maisha yako ya kiroho, yawezekana uwete uko kwenye maisha yako ya kimwili, lakini nataka nikwambie yuko ambaye anaweza kuwafanya viwete wakainuka, wakashangilia, wakaimba kama wanadamu wengine walivyo. Ninayo habari njema kwamba Yesu Kristo ni Bwana, ni Bwana wa vita. Yesu Kristo ni daktari bingwa ambaye kuzimu ikimwona anatetemeka. Oh my God, my Lord. Ninayo habari njema mpendwa msikilizaji wote ulipo, ni heri leo kampa Yesu maisha yako, yeye ayatengeneze, yeye ayaponye, yeye arejeshe furaha iliyoharibika. Popote ulipo mpendwa msikilizaji, usikate tamaa. Yesu ni Bwana na mponyaji wa ajabu. Yesu ni daktari bingwa. Yesu ni tabibu wa ajabu. Yeye ni Mwokozi ulimwengu. Ukimpata leo, maisha yako yatageuka, maisha yako yatabadilika. Yawezekana watu wamekuita cha pombe, lakini yuko Yesu Mwokozi ulimwengu. Akikaa kwenye maisha yako, anaondoa sifa ya ulevi kwenye maisha ya mtu, anaweka sifa ya kiungu, anaweka sifa ya tabia njema. Leo ukimkabidhi maisha yako, yatakwenda kubadilika, yatakwenda kubadilika. Ulionekana siku ambayo ulikuwa hufai, Yesu anapoingia ndani ya maisha ya mtu huleta baraka na uzima tele. Mpendwa wangu, popote ulipo, unaponitazama, ni heri ukakata shauri leo. Ni heri leo ukageuka ukampa Yesu maisha yako, kwa sababu Yesu ndiye kimbilio letu. Yesu ndiye msaada wetu. Yesu ndiye baraka wetu. Yesu ndiye aliyetuokoa kina Elia Molel, akatutengeneza Yesu. Lakini zamani za kale hatukuwaga hivi. Ametutengeneza Yesu. Ndio maana tumeamua kukaa ndani yake, kwa sababu ndani yake iko uzima wa milele, iko nuru ya watu wanaotembea gizani, iko furaha ya watu wenye huzuni. Ndani mwa Yesu iko uponyaji ya wagonjwa. Ndani mwa Yesu iko utakatifu ya wenye dhambi. Oh my God, my Lord. Sikiliza popote ulipo mpendwa msikilizaji, unaponitazama kwenye taifa la Tanzania na nje ya Tanzania, mpe Yesu maisha yako leo. Usikate tamaa wala usijinyonge. Yuko Mwokozi wako anakuwazia mema. Yuko Mwokozi wako anakuwazia mema. Ndio maana unalisikia neno lake siku ya leo kwamba anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Yesu ni pumziko. Pumziko manake ni sabato. Sabato manake ni pumziko. Ukitaka sabato ya kweli iko ndani ya Yesu Kristo. Sabato ya kweli ni Yesu mwenyewe. Yesu anapumzisha watu baada ya magonjwa walioteseka nayo. Yesu anapumzisha watu na madhambi zao. Yesu anapumzisha watu ambaye wameteswa na Ibilisi. Ninayo habari njema mpendwa msikilizaji, usikate tamaa tena, imetosha. Mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu leo maisha yako ayatengeneze. Ndugu yangu popote ulipo, niseme tu ya kwamba hakuna jambo ambalo huyu Yesu haliwezi. Nimemshuhudia akifanya mambo makubwa. Anaweza kukusaidia popote ulipo, anaweza kuinua maisha yako yaliyoharibika, anaweza kukuponya tena, anaweza kurejesha afya yako iliyoharibiwa. Mpendwa msikilizaji, popote ulipo unaponisikiliza, ni heri ukamkabidhi Yesu maisha yako. Ni heri leo ukampa Yesu maisha yako ili akusaidie katika magumu unayopitia. Inawezekana umelisikiliza neno la Mungu na neno la Mungu likakugusa na Mungu amesema nawe. Waweza kufuatilisha maneno haya kama unatamani kumpa Yesu maisha yako. Na ukifuatisha maneno haya utakuwa umeshakata tiketi ya kwenda mbinguni kwa Baba. Waweza kusema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Jioni ya leo nimelisikia neno lako, nami kwa hiari sasa, kwa sababu ya neno lako ninaamua kukupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba nisamehe dhambi zangu niliyofanya kwa kujua au kwa kutokujua. E Bwana Yesu, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mbinguni. Bwana Yesu, naomba nitenge na waovu, nipe kushikamana na watakatifu wako pamoja na neno lako. Bwana Yesu, asante kwa kunirehemu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye umefuatilisha sala hii, sasa umeshaokoka. Sasa kinachotakiwa ni wewe kusimama na Mungu vizuri, na kama uko mbali unaweza ukatafuta watu ambao wamekwisha okoka, ukaambatana nao, watu ambao wanamtumikia Mungu wa kweli katika Kristo Bwana wetu, bila vinginevyo. Mungu ni roho, na wale ambao wanamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tafuta mahali ambako kuna kanisa la watu wa Mungu wanaokwenda mbinguni, ambao wanasema wameokoka, wanaamini katika Roho Mtakatifu, wanamwamini katika Yesu Kristo, wanaamini katika Mungu Baba. Basi shikamana na hao, na hao watakuelekeza namna ya kufanya, namna ambayo unaweza ukafanikiwa kwenye mambo ya kiroho.
Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki sana. Wacha nikaombe kwa ajili yako. Baba.